Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambapo tunafahamu pia BASATA ni sehemu ambapo ni nzuri kwa wasanii. Bahati nzuri tumekutana na msanii wa nyimbo za Injili ambaye pia ni JOEL LWAGA. Mambo vipi kaka?
Safi kabisa, safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Kwanza hongera sana, mmoja kati ya wasanii wa Injili ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Tukupe maua yako bana. Tukisema tusipokupa maua yako tutakutendea.
Nashukuru. Utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu. Nashukuru sana ndugu zangu.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumekuona umefika hapa BASATA, lakini pia bahati nzuri tumekuona uko na msanii mwenzako ambaye ni BELLA Kombo.
Bella Kombo.
Tuambie what's going
No, nafikiri nimekuja kwa sababu ya mambo machache ikiwemo mimi nina event yangu inafanyika tarehe 14 ya mwezi wa sita, mwezi ujao hapo, inakwenda kwa jina la G2 Experience, inafanyika Leaders pale. Jumamosi fulani tulivu hivi, nitakuwa na event yangu kubwa pale ambako nitaperform nyimbo zangu za live, nitaperform nyimbo zangu live zote kuanzia siku ya kwanza nimeanza kuimba mpaka kuanzia Sitabaki Nilivyo mpaka Olodumare. Kwa hiyo it's a big event, ni event ambayo nisingeweza kuifanya kienyeji, lazima kufuata utaratibu. Kwa hiyo mojawapo utaratibu ni kuja kupata mwongozo wa BASATA na pamoja na kama unavyoona nimeushika mkononi hapa, lakini pia unajua hizi taratibu ni lazima kusajili event yako BASATA, lazima kutafuta vibali na kila kitu ili event iwe rasmi kiserikali.
Njoo twenzetu. Tayari.
Kwa hiyo ndicho nilichokuja kufanya.
Okay, sawa.
Msubiri Joel tuenzetu kwenye gari.
Kwa maana hiyo kwamba ulikuwa umeandaa event before hujafika BASATA?
No, kwa sababu kinachotokea taratibu za kwanza zilikuwa zimeshamalizika, taratibu ulikuwa umebaki ulikuwa ni wa BASATA ambao ndio leo nimekuja kukamilisha.
Okay.
Kuna taratibu nyingi lakini ikiwemo ni ya BASATA ambao ni ya muhimu na leo ndio nimekuja kuikamilisha.
Okay. Lakini umeongozana na mwenzako BELLA Kombo.
Nafikiri sasa kwa sababu naye pia nafikiri ana jambo lake na kama ulivyoona wote tumetoka na mwongozo, nafikiri imetokea tu kwamba wote tuna ratiba, imetokea ratiba moja, nafikiri wote tumeitwa kwa pamoja kwa sababu wote tumepata call kutoka kwa BASATA na tumetakiwa kufika na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu tunakiweka sawa. I think ni wakati tu umetokea kwamba tumekutana wote kwa wakati mmoja.
Na hizi taarifa ambazo pia tumezisikia hapa kwamba mlikuwa mna event same place same day, na shida ilikuwa ni nini hapa?
Na wakati Egesha gari hapa. Anaingia nyuma, anaingia mbele. Joel anaingia wapi?
Hakuna event ya same day, event yangu tarehe 14 na hakuna event nyingine tarehe 14.
Ingia kwenye gari tuenzetu. Na mwenzako alisema alikufuata kuja kukusalimia na ukuitikia. Hii imekaaje? Bella alisema akakufuata kuja kukusalimia na ukuitikia.
Event yangu jamani, event yangu ni tarehe 14 ya mwezi
Hii imekaaje?
Atakuwepo naye Bella?
Juni. Event hiyo niko mwenyewe kwa sababu it's a one man show, kwa sababu nita perform sio tu yeye, waimbaji wengine wote, kwa sababu nilitamani kuwa na wakati ambao nitaimba nyimbo zangu zote.
Okay. Haimuhusishi Bella.
Unajua nikialikwa naimba nyimbo mbili, naimba nyimbo tatu, ama watu wanapata nusu saa tu. Sasa hii nilitamani mimi ndo niwaalike watu nipate nafasi ya kunaimba nyimbo zaidi ya 20 brother, nyimbo zote za JOEL LWAGA watu wanazozijua nitaziimba pale.
Okay.
Kwa hiyo sasa everything is okay brother.
You guys mko okay lakini?
Kwa nini alipokuja kukusalimia kuitikia salamu yake?
See, hiyo mmeipata wapi?
Tumeiona.
Wewe mbona nimekuitikia?
Ndio tukauliza kwa nini hapo?
Hiyo mmepata wapi bwana? Hizo acheni na hizo bali.
Oh.
Waambieni watu event tarehe 14 na wao inaonyesha tunaondoka tuenda site na doctor pale.
Okay.
Jamani tarehe 14 June G2 Experience karibuni.
All the best bro.
Wapi asanteni sana. Leaders Club tarehe 14 June pale Leaders Club. Asanteni.
Haya bro.